Bwana asifiwe. Haleluya. Tumlinganishe na nani? Tumtoshanishe na nani? Bwana asifiwe. Hakika ametenda. Hata wengine wetu tumenyamaza tu, lakini tumetendewa makubwa. Bwana asifiwe. Mengine hakika hata saa ingine mtu anashindwa aseme nini ama aeleze nini. Bwana asifiwe. But the God that we serve is a good God, a great God, a mighty God. Bwana asifiwe. We serve the living God. Ule ambaye aliyekuweko mwanzo, ambaye ndio bado tuko na yeye dakika hii. Habadiliki, hajabadilika na hakuna siku atabadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tuendelee na kumpa sifa zinazomfaa, kwa kuwa yale ambayo tunasikia hata hapa watu wakishuhudia sio mkono wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Si mwanadamu, ni yeye. Haleluya. He deserves our praises, he deserves our honor. Si tumpigie makofi. Haleluya! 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 Amen. Bwana asifiwe. Sometimes I wonder, wana wa Israeli walipoambiwa wazunguke Jericho. Bwana asifiwe. Hakika walizunguka kwa kunyamaza. Na mara ya mwisho Biblia yangu inaniambia kwamba waliambiwa sasa ni saa ya kushout. Haleluya. Kuna explanation sisi hupewa ni ya nini, kwa nini walishout. Lakini tunaambiwa ya kwamba kuta zilibomoka. Wale wakiangalia wakijua wako na kuta ambazo haziwezi kuwa shaken, kuta ambayo adui hawezi ingia ndani, walijipata wako wazi. Kila kando, kila pande wana wa Israeli wanaingia. Bwana asifiwe. That is the God we serve. Tusije tukachoka kumwimbia, kumwinua, hata kumwambia anastahili. Wakati tunampigia makofi, wakati tunasema haleluya, usinyamaze. Bwana asifiwe. Kwa wakati huo ndio anatenda yale wewe hukuweza. Praise the name of the Lord. Acheni aitwe Mungu ndani ya maisha yetu, acheni aendelee na kuabudiwa, kuinuliwa, kushujudiwa, because he's a great God and a wonderful God. Bwana asifiwe. Tutaingia katika neno kwa haraka kwa sababu najua hakika masaa yameenda, na leo wacha tukasikie vile Bwana atanena na mioyo zetu, kwa sababu najua amekuja kunena nasi ili tuenende tukiwa viumbe vingine vipya. Bwana asifiwe. Na tukaingia kidogo tu kwa haraka katika Samueli wa pili 6. Samueli wa pili chapter 6. Second Samuel chapter 6. Praise the name of the Lord. Chapter 6. Let us read from verse 1. 6 from verse 1. We are there. Chapter 6 from verse 1. Let us hear what the Lord is saying today. Bwana asifiwe. Acha Bwana anene na moyo wako. Fungua moyo wako tuweze kupokea kutoka kwa Mungu, because mimi hujua Bwana haneni bure, unena akiwa na sababu, na huwa na jambo anatenda ndani ya kila mmoja, na huwa ametazama na kuona mioyo zetu. Kama tuko hapo brother, Samueli wa kerĩ chapter 6 from verse 1.
Ningĩ Daudi agĩcokereria njamba ciothe iria thure cia Isiraeli hamwe nacio ciarĩ 30,000. Agĩgĩũkĩra agĩgĩthiĩ na andũ acio othe marĩ hamwe nake, makiuma Baale Juda, makambatie ithandũkũ rĩa Ngai, marĩrute kuo o rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩake.
Yes.
Naguo nĩ ta kuuga rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita, we ũrĩa ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩigĩrĩra igũrũ rĩa ngaari njerũ, makarĩruta nyũmba ya Abinadabu ĩrĩa yarĩ hau kĩrĩma igũrũ. Nao Uzzah na Ahio ariũ a Abinadabu nĩo matuĩkire atwari a ngaari ĩyo njerũ.
Magĩkĩmĩruta kũu mũciĩ wa Abinadabu kĩrĩma-inĩ kĩu, ĩna ithandũkũ rĩu rĩa Ngai igũrũ rĩayo. Nake Ahio agĩthiĩ mbere ya ithandũkũ rĩu. Nake Daudi ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magĩkĩinĩra mbere ya Jehova makĩhũraga inanda cia mĩthemba mĩingĩ, o iria ithondeketwo na mũtĩ wa mũthengera, na inanda cia mũgeeto iria nene, na inanda cia kĩnubi na tũhembe na njingiri, na thani iria ihũrithanagio ikagamba.
Bwana asifiwe. Just stop there. Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili tusikie.
Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000.
Ehe.
Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Bala ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tunatazama tunaona wakienda kulichukua sanduku la agano, wakirudisha sanduku la agano. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Daudi wameenda wabebe sanduku la agano ili na wakarirudishe nyumbani. Bwana asifiwe. Tunaambiwa nini? Tuendelee. He gathered 30,000 people, watu 30,000. Na akasema nini? Endelea.
Jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uzzah na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi, hata walipofika kwa uga wa Nakoni.
Bwana asifiwe. Haleluya. So Daudi wamebeba na sanduku la agano. Wanataka kuja walichukue warudi nalo walipeleke. But wakatayarisha vile ilivyo, wakaona inafaa, na akakuja na watu 30,000 na wameenda na kutoka kwa nyumba ya Abinadabu wanabeba na wanabebwa pamoja na watoto wale wa ule mzee, ndio wanaenda wakilibeba sanduku la agano. Bwana asifiwe. Tunaonyesha ya kwamba walilitengezea gari. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakalibeba lile sanduku, wakatengenezea baba, wakatengeneza gari ya kulibeba. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ikawa sasa wamelienda pale mbele, nao wameimba, wamecheza. Bwana asifiwe. Kwa ajili sasa wanarudisha sanduku la agano. Haleluya. So sanduku katika kulibeba, Daudi akawa wana furaha sana. And David and all the house of Israel played before the Lord with all their might and with songs. Bwana asifiwe. Harps, tambourines, and wakaimba, wakashukuru, wakachezea Bwana, sanduku laenda nyumbani. Praise the name of the Lord. So they were happy. Na wanatengezea gari jipya. So they are taking it home. Amen. Bwana asifiwe. Na hapa wanamtukuza Bwana, wanamwimbia Bwana, wanamchezea Bwana. Ndani yao kulikuwa mioyo yao iko wazi, ndani yao mioyo yao ilikuwa na furaha. Kama vile saa ingine sisi huchukua darama hapa tunaimba. Bwana asifiwe. Haleluya. Nishaona hata saa ingine ilikuwa ni kama kwamba wakati ambapo tunatumia darama huwa ni kama watu huruka zaidi ya kushinda wakati ambapo tumetumia this other instrument. Bwana asifiwe. There is something about it I don't understand. Haleluya. Kama juzi niliona stima imeisha, Sunday ni Sunday. Wangu akachukua darama, hata ingine ikichezwa niliona watu si kama wanataka, watu wote wakaanza kuruka. Bwana asifiwe. There is something about it. Hizi instruments ambazo zilikuwa zinatumiwa za mikono, kuna jambo mimi sielewi, but unaona Daudi walichukua zile instruments na kwa hivyo wakamwimbia Bwana, na wanaona sasa wamebeba hata ushindi wao, wanaenda nyumbani na sanduku la agano. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunaambiwa nini katika 6?
Nao makinya kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Nakoni-rĩ, Uza agĩtambũrũkĩria ithandũkũ rĩu rĩa Ngai guoko akĩrĩnyita, nĩ ũndũ ndegwa nĩciahĩngĩtwo.
Nĩ ũndũ ndegwa nĩ ciakĩte atĩa?
Nĩciahĩngĩtwo.
Yes.
Nake Jehova agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Uza, Ngai akĩmũhũrĩra o hau nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake, agĩgĩkuĩra o hau ithandũkũ-inĩ rĩu rĩa Ngai.
Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the name of the Lord. Hebu soma kwa Kiswahili.
Hata walipofika kwa uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikung'ua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale kwenye sanduku la Mungu.
Tazama. Walipofika uga ya Nakoni, Uza alinyoshea mkono sanduku la Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa nini alinyoshea mkono lile sanduku la Mungu? Haleluya. Ni kuona aliona kama litaenda kuanguka. Aliona ule moja ule alikuwa amebeba, wanasema nini?
Maana wale ng'ombe walikung'ua.
Walifanya nini? Walikungua. Haleluya. Kiswahili nacho kizuri. Bwana asifiwe. For the oxen stumbled and shook. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ĩgĩka atĩa na gĩkwĩrwo ĩgĩka atĩa? Ndegwa yekire atĩa?
Nĩ ũndũ ndegwa nĩciahĩngĩtwo.
Nĩ ciahingĩtwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa na kushake kidogo kwa ile gari ambayo ilikuwa imebeba sanduku la agano. Naye akiwa mwanadamu, the action, vile tu mwanadamu wa kawaida unaweza fanya, si kitu ikienda kuanguka hata ni glasi mtu kimbilia, hata kitu yote ikienda kuanguka, hata mtu mkitembea na yeye aende kama ataanguka, hata mtu mzima utajipata wewe umemshika, si ndio? Reaction ya kawaida ya mwanadamu. Kwa hivyo Uza akafanya tu action haraka na akashika, akashikilia. Bwana asifiwe. Hata walipofika pale akafanya nini? Hallelujah. He put forth his hand to the ark of God. Hallelujah. Yeye akafanya nini? Alinyosha mkono, alinyoshea mkono sanduku la Mungu. Akanyoshea mkono. Amen. Alinyoshea mkono sanduku la Mungu. Uza ndarĩ na ũũru, ndarĩ na ũndũ ngoro, na ndarĩ ũndũ ũngĩeciragia. Yeye ni kuokoa lile sanduku lisije likaanguka. Amen. Hapa kina Daudi wameimba, wamedance, wamerukia Mungu. We mwega na nĩ wagĩrĩire. Amen. Wameruka, wamefurahi. So naye hapa wanapandisha hata walipofika kwa uga ya Nakoni. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Threshing floor pale palikuwa panapigiwa nini? Harĩa hahũragĩrwo nĩ ndakoreire kũndũ kahũa karagwo rĩngĩ gakakomĩrio ho. Bwana asifiwe. Walikuwa na vitu kama hizo. Praise the name of the Lord. So walipofika pale ndio akawa ameishikilia. Namba 7 tunaambiwa nini?
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza. Haleluya. Naona Uza ni nini tu amefanya? No guoko atambũrũkia. Kunyosha. In fact atuambia ameguza.
Alikamata, alinyosha akakamata.
Alikamata. Aliguza. Okay. Tunaambiwa akanyosha akakamata. Amen. Tunaambiwa ndipo hasira ya Bwana ikafanya nini?
Ikawaka juu ya Uza,
Ikawaka juu ya Uza.
naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Bwana asifiwe. Akapigwa kwa kosa lake. Pale pale Uza kafa. Wamelitoa kwa baba yao, wale wamebeba kwa sababu wamekubalishwa kuenda nalo kuliescort.
Haleluya. Na ikawa ni wale vijana. Lakini tazama kosa alilolifanya. Hilo kosa tu kunyosha mkono, kuguza lile sanduku, Uzzah kafa. Finished. Praise the name of the Lord. Haleluya. Hili jambo, wana wa Bwana, ni jambo ambalo tuko supposed kulifikiria kwa upana na kwa uzito. Uzzah hakuwa na ubaya wa moyo, hakuwa na jambo anafanya ambalo ni kinyume, hakuwa na dhambi ambalo amefanya kwa notoreka ama ni kujipiga kifua, ni kufikiria ya kwamba anafanya jambo ambalo linafaa. Haleluya. Kama vile most of the time sisi tukiwa wanadamu, sisi hutenda tukidhania ya kwamba ndireonire atĩrĩ. Haleluya. Ndĩreciririe atĩrĩ. Halo. Lakini kuona kana gwĩciria is not the fact. Kufikiria, kuonelea, nadhania, nimeona inafaa hivi is not what God wants you to do. Mwathani agocwo. Kuonelea, nilifikiria ama ninaonelea kana kwamba ndio makosa kubwa ambaye sisi huwa nayo kama wanadamu. Bwana asifiwe. Because sisi weka yale tunaona ndio inafaa, lakini sio yale Bwana anataka itendwe. Bwana asifiwe. Na most of the time tunatembea hii dunia, tunatembea na vile mimi nadhani inafaa iwe. Hivyo ndivyo wengine wanafanya, so we do it. Lakini Bwana anataka nini? Hapa Mungu anataka tufanye nini? Katika jambo hili ambalo ninapitia ama haya ninaona, ninatakiwa nifanye nini? Mara nyingi hivyo sivyo sisi hudhania, hivyo sivyo sisi hufikiria. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona ya kwamba hatuoni manifestation ama hatuoni Mungu akijionyeshana kwa maisha yetu vinavyofaa. Haleluya. Tunajipata ya kwamba tunalia, tuna complain, ninaomba, nimejifunga, nimepanda milima, nimeshuka, nimeenda kwa huyu, nimeingia kwa hawa, nimetafuta huku na ngo, hakuna answer. Why? Because ũguo nĩguo we wonete ta kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No nĩguo Ngai augĩte. Hivyo ndio amesema. Hivyo ndio amekuambia ndani ya neno. Is that what you're doing? His instruction. Is it his will or his wish for you? Bwana asifiwe. Wĩkaga nĩguo kĩ? Because wengine wanafanya, because nadhania ama na feel hivyo ndio niko supposed kufanya. Bwana asifiwe. Saa ingine inakuwa reaction ya haraka kama hiyo ya Uzzah. Ah, mimi nitafanya. Asubuhi hata tumeemphasiziwa ati lazima umpende kwa sababu yeye ni upendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati wewe lazima upende huyo mwingine, ndugu wako, dada yako wa kiroho. Lakini utajipata action yako ile uta act kama mwanadamu, si alinifanya. Oyo. Kanywa na hata muda. Amen. Na ni dada wako wa kiroho, ni ndugu wa kiroho. Na makiu umeambiana Brother Peter, mwathani agocwo. Haleluya. Na tumeambiwa nini? Na saa hiyo humfurahishi Mungu. Na wewe unafikiria wewe uko top 10 because hiyo ni fikira yako, hiyo ndio natural reaction ya mwanadamu. Alinifanya na mimi lazima nimfanye. Amenikosea na mimi sitampenda. Kione huo. Nishasikia mwingine huku ameongea. Wacha waone hivyo. Amen. Haleluya. Yaani anasema wacha huyo mwingine aone hivyo. Kwa uringa. Haya. Your own brother in Christ, sister in Christ analinga, na kwa hivyo unasema naone hivyo. Badala ya uhurumie huyo jamaa na upige magoti, huyo mtu na upige magoti useme Mungu mkumbuke, unasema naone hivyo. Haleluya. Na tumeambiwa Mungu ni nini? Ni upendo. Nasi lazima tufanye nini? Tupende huyo mwingine. Na ni amri. Amen. Lakini natural reaction ya mwanadamu ni kufanya nini? Ni kukasirika na kuchukia huyo mwingine maana amekufanya.
Maana amekusema, maana uliona ni kama anakuongea, maana walikuinukia. So it's natural wewe kumpinga na kumkataa. Brother amenifurahisha akisema ati tunaweza sema hawa wengine wanaweza rudi. No, sio akioka. Aya. Sasa imekuwa wewe ndio God, eh? In fact, mambo zingine ni scary. Ameongea hata mimi nikakuwa scared. Sisemi mimi ni mzuri because hata mimi sitasikia uchungu. Na nitaangalia huyu mtu na niseme haya, kweli akikuja mimi naondoka. Si ni mwanadamu mimi. Amen. Lakini angalia natural reaction ya mwanadamu. Natural is not kitu isiyo ya kawaida. Ni kawaida kwa mwanadamu kufanya hivyo, si ndio? Ni kawaida ya mwanadamu kuact. Uzia ameact, Uzzah ameact. Vile tu unaweza act haraka bila kufikiria mara ya pili. Bwana asifiwe. Haleluya. So mwana wa Mungu, wacheni tuelewe na tujue vile Bwana anatembea. Sio vile sisi tunataka, sio vile sisi tunajua, sio vile mimi nafikiria, sio vile mimi na feel. Kile ndiraigua, vile mimi nasikia, mimi naonaje, mimi nafikiriaje, lakini si ni hivi. Good, lakini baba yako anasema nini? Uzzah alimkasirisha Mungu. So innocent. Kunyosha tu mkono. Surely ni action, ni straight action. Hii kitu ingeanguka, wacha nishikilie. Hallelujah. But that was not what God wanted. Maana ilifanya Mungu awe ni kana kwamba hawezi jichungia kilicho chake. Amen. Bwana asifiwe. Ilifanya Mungu awe ni kana kwamba yeye hawezi shikilia kilicho chake. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Mungu anasema. Nafurahianga ninasema saa ingine, sometimes we worry. Sometimes sisi tuko scared. Bwana asifiwe. Hebu tujaribuni kukaa katika njia za Bwana, tuonekana kwamba hata adui anaweza akakuguza. Ikiwa huyu anatandikiwa kuguza innocently sanduku. Hallelujah. What about you? Sanduku ambalo hakuwa supposed aguze. What about you? Ambaye Bwana anakwambia akiwa pande yako hakuna atakayeweza. Mkitembea na yeye hakuna hata wakukunyoshea kidole. Haleluya. Na mwana wa Bwana, si tujaribu turudi pale Bwana anataka kutupata. Because kama alipigania na kaka, unaguza. Imagine hasira ya Bwana huwa jamaa. Hebu tuangalie kidogo katika Chronicles 13. Let's go there. Chronicles 13. First Chronicles 13. Nitasiluka haraka haraka tu. First Chronicles 13. They are 9 and 9 to 12 there. First Chronicles 13. Chapter 13, 9 to 12. Verse 9 to 12 there. Are we there? Whoever is there, let's read. Are we there?
Hata,
Okay.
hata walipofika penye uga wa Nakoni, Uzzah akaunyoosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uzzah, naye akampiga kwa sababu alilinyooshea sanduku mkono wake, akafa pale pale mbele za Mungu.
13. First Chronicles 13.
13, 13, 9.
Umesoma 9.
Nasoma 9 na 10.
Nao makinya kĩhuhĩro-inĩ gĩa Kidoni, Uzzah agĩtambũrũkia guoko anyite ithandũkũ, nĩgũkorwo ndegwa nĩciahĩngĩtwo. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Uzzah, nake akĩmũhũũra nĩ ũndũ wa gũtambũrũkĩria ithandũkũ guoko, nake agĩgĩkuĩra o hau mbere ya Ngai. Nake Daudi akĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũguo Jehova aguthũkĩire Uzzah, agĩgĩĩta handũ hau Perezu Uzzah, Naho hatũire hetagwo ũguo o na ũmũthĩ. Nake Daudi agĩgĩĩtigĩra Jehova mũthenya ũcio, akĩũria atĩrĩ, ĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai ngarĩinũkia gwakwa mũciĩ atĩa?
Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hapa tunaona ya kwamba Daudi ilifika mahali akamwogopa. Na Kiswahili soma tena. 9.
Hata walipofika kwenye uga wa Nakoni, Uzzah akaunyoosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walipumua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uzzah, naye akampiga kwa sababu alilinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Mjue number 1, hii sanduku first and foremost ilikuwa na vile ilikuwa imeandikiwa na Mungu inaweza kubebwa. Ilikuwa na wale ambao walikuwa wameambiwa watalibeba. Kumbuke ya kwamba ilikuwa imetoka wapi? Kwa Wapalestinians, si ndio? Si ndio walikuwa wameichukua? Na walikuwa wameona shida huko, wakapata corona huko wote. Si kulikuwa ni kama corona ilikuwa imewashika. Sasa walikuwa wameiachilia na wakaifuatisha na mali na nini na nini, kaja imekimbizwa. Ikirudi home, na walikuwa wakasema na tungoje tuone kama itaweza kurudi kule imetoka. Itajipeleka, itaenda, na wakaiwekelea wapi? Kwa ng'ombe ambao walikuwa wamebeba. Look, sanduku hili lilikuwa na vile ilikuwa imeambiwa inaweza bebwa. Ilikuwa ishatayarishwa na Mungu na ikaambiwa hawa ndio wanaweza kuibeba, na wabebe wamewekelea wapi? On their shoulders. Amen. Walikuwa wabebe, wale wa kubeba walikuwa wameauthoriziwa na wabebe hata si juu ya wanyama. Amen. Bwana asifiwe. So there were instructions ya kubeba hili sanduku. There were instructions ambayo ilikuwepo ya kuhandle hii sanduku. Bwana asifiwe. So seriously speaking, that is why unaona hapa Bwana alikasirika. Even on top of that, huyu bado anaiguza sanduku. Bwana asifiwe. Which was not right. It was anti instructions za Mungu. Hallelujah. So children of God, kuhusu kutii na kufuata mambo ambaye Baba ameagiza tufate, tuacheni kuichukuanga kama kitu rahisi. Na Wakristo wa hii sasa ama wa nyakati hizi tumeshachukua Mungu rahisi sana, na ndio unaona ya kwamba hakuna manifestation ya Mungu, hakuna kuonekana kwa Mungu, na ndio imekuwa wakati ambapo imekuwa ni kama mzaha na kudharauliwa kwa makanisa. Bwana asifiwe. Because yale ambaye Baba amesema fanyeni hivi nami nitafanya hivi, sisi tumeweka hekima yetu, tumeweka kujua kwetu, na tumeweka vile nina feel dakika hii uria ndiraigua riu niguo ngwika, ti uria Ngai augite. Amen. And that is the danger we are in. Na ndio mara nyingi mi husema na mi warudia, kama ni vita uko naye, rudi kwa maandishi, Mungu amekuambia ufanye nini. Kama ni adui uko naye, mrudi kwa maandishi, Mungu amekuambia ufanye nini kuhusu huyu adui. Amen. Kama ni nchi haina amani, Mungu ametuambia tufanye nini? Let us go back to his instructions. Bwana asifiwe. So huyu kuguza akafa. Hasira ya Bwana ikaanguka juu yake. He touched what he was not supposed to touch. Bwana asifiwe. And on top of that, anajaribu kushikilia hili sanduku ambalo wakati wowote wangelibeba waende nalo kwa vita, walikuwa ushinda as long as walikuwa na sanduku la agano. Amen. Bwana asifiwe. Wakienda vita lazima wangebeba ndio washinde. Haleluya. So hii sanduku ambaye walikuwa huenda nayo vita na wanashinda, wewe kama mwanadamu uwe unaweza ishikilia. Amen. Uwe unaweza ishikilia isianguke. Ni kama kumrudisha Mungu chini. Ni kama kumdhuru Mungu. Yani you're helping God. Can you help God? Bwana asifiwe. Can we? Hallelujah. Can we? Na hiyo ndio mistake ambayo tuko nayo even today. You think you can help God. Mwambie mwenzako huwezi msaidia Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi msaidia Mungu.
Kũrũa mbara. Na anaona mũndũ ũrauga ũguo, na nĩ kũmenya nĩ njũĩ mbara. Ngwĩhinga. Mwingine alituambia alikuwa anajifunga, analala miguu kwa karai mpaka asubuhi kwa maji. Na muza haya, ushiku na pneumonia. Na sisi wote tumelala mpaka asubuhi unless uamke kuomba. Na ananiambia hivyo ndio wanaomba. Hallelujah. But is that what God has told us? Hiyo ndio instruction ya Mungu. Bwana asifiwe. Yesu akasema tuombe nini? Baba yetu uliye mbinguni, falme wako na uje, utakalo lifanyike duniani, utakalo lifanyike lifanyike hapa kwangu, kwa wewe, kwa ule mwingine, kama vile mbinguni wewe hakuna mtu kupinga. Ti ũrĩa gwĩkagwo igũrũ gwĩkwo thĩ, tiguo kwĩragwo. Ũguo igũrũ wendi wake ũhingaga, ke ngwĩre Mũgĩkũyũ, ũguo igũrũ wendi wake ũtabingagwo, onawe gũkũ thĩ wendi wake ndũkanabingwo igũrũ rĩaku. Understand it. Mapenzi yake kuhusu wewe isipingwe. Amen. Kwa hivyo unamwambia Baba, mapenzi yako kuhusu mimi isije ikapingwa, maana mbinguni mapenzi yako hauna mtu pinga. Are we together? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akasema ombeni hivi, mapenzi yako na itimie, kama vile hivyo mapenzi yako hutimia mbinguni, na itimie kwetu, na itimie kwa Kenya. Kama mapenzi ya Kenya ni kuwe na Mungu, mapenzi ya Kenya juu ya mapenzi ya Mungu juu ya Kenya ni amani, tuseme mapenzi yako itimie. Na kama umeona Baba tumekosea na tunahita na tuna deserve vita, sisi tumekubali. But if we don't deserve it, Father, thy will be done. Si ya adui, si ya yule ambaye ameenda kutafuta adui ati atumalize, no. Na tukijua kumwambia asanti, hata ukiona ukiwa na kitu aina gani na mambo aina gani inatendeka kwa maisha yako ambaye sio mazuri na ni kinyume, mwambie Baba, nimekataa. Na kama umeona Baba, I deserve, ninashukuru, hiki kikombe nitakunywa mpaka kiishi, na kama sio mapenzi yako Baba, na kiondoke. Amen. Bwana asifiwe. Rekei tũririkanage kũmwĩra okorwo ti wendi waku Ngai nĩndarega. Amen. Lakini kama ni mapenzi yako Baba, umeona ninywe hiki kikombe, Baba ninashukuru na nitakinywea kwa kukushukuru, kwa kuinua, kwa kuabudu jina lako. Okorwo nĩ ũkũgocwo ũndũ-inĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Si tumeambiwa kuna watu wamesimama hapa na miujiza wamepitia na sasa wanatukuza Mungu. Kwa hivyo alipitia ule, alipitia hiyo, ndio Mungu atukuzwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So mwambie kama ni mapenzi yako Father, I surrender and I say yes. But if it is not your will, ndoya guoko na igũrũ Baba. Ndauga ũndũ ũyũ kũrĩa umĩte ũcoke kuo maita mũgwanja. In the mighty name of Jesus. Amen. Wacheni tuwe na ujasiri mpya siku ya leo, wana wa victory. No more tears. Amen. Maana kama anataka jambo lisimame litasimama. Kama halitaki halitaondoka. Litaondoka. Maana yeye ni mwaminifu. Hakukubalisha sanduku lake la agano lichafuliwe. Kile ambacho aliagizana kutoka mwanzo, hiyo ndio anataka isimame. Bwana asifiwe. Na bado yeye ndiye ametuambia katika neno ya kwamba hayo ambayo alikuwa ameweka katika sanduku la agano. Bwana asifiwe. Amri hizo ambazo alikuwa ameweka hapo ndani, neno linaniambia ya kwamba hapo haliko tena, ati ameweka ndani yako. Hallelujah. Sometimes I think about it in here, na kama ameweka hapa, kwa hivyo mimi nikitembea kwa hii dunia niko supposed kuenenda mahali pana vita, nikisimama inakwisha. Mahali pana magonjwa inakwisha. Mahali pana ubaya inakwisha. Maana alisema haitakuwepo pale tena, ataandika ndani yetu. Hayo alikuwa ameandika yakawekwa katika sanduku ya agano. Anasema hiyo ataandika ndani ya wapi? Ya mioyo zetu. Nituko wete thĩinĩ wa kiugo. Amen. So if it is in you, kwa nini tusiwe watu ambaye watatokea na watembee katika ushindi? Why should we always go with our heads bowed down? Twinamĩte ngingo, twina ihoru, twina ruo. Na thĩinĩ witũ na ithuĩ thĩinĩ wake. Haketi tena katika hizi nyumba ambazo zimejengwa na mikono, si ndio amesema? Hii amesema my house shall be called the house of prayer. Hii ni nyumba ya maombi. Lakini wewe ukitembea, wewe ndio umembeba. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ndio umembeba. Wakati tumekutana watu ambao wamebeba.
Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana asifiwe. So hapa akakasirika na huyu ambaye aliguza kile ambacho alikuwa suppose asiguze, kile ambacho alikuwa amesema kisitendwe, he went against it. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa ya kwamba akafanya nini? Umesoma mpaka wapi?
10, acha nisome 11.
Okay.
Naye Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uzzah.
Ehe. Ehe.
Akapaita mahali pale Perez Uzzah hata leo.
Ehe.
Naye Daudi akamwogopa Mungu siku ile, akasema, nitajileteaje sanduku la Mungu kwangu? Basi Daudi hakujichukulia sanduku mjini mwa Daudi, ila akalihamisha kando na kulitia nyumbani mwa Obed-Edom Mgithi.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tu tufike hapo tu. Praise the name of the Lord. Daudi ikafika mahali akaogopa Mungu. Akashindwa hai, kama ni hivyo, hili sanduku litasafirishwa vipi? Alishtuka Mungu ameua Uzzah. Sasa anashindwa hili sanduku linaweza kweli safirishwa kivipi? Na nani? Na ni aje? Akaogopa Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Children of God, siku ya leo wacheni turudishe mioyo zetu kwa Mungu. Hebu tuondoe maisha yetu yale tuko nayo, yale tunapitia, kile sina, adui ni nani. Turudishe mioyo kwa Mungu vile yeye alihitaji kutoka mwanzo, tutembee na yeye, tuanze kutembea na yeye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because all I know is that wana wa Israeli, Bwana asifiwe. Hallelujah. Wana wa Israeli, they still finally managed, David still finally managed kuja na kubeba lile sanduku. No nĩ amba gwĩka atĩa? Gwĩcokera. Mwathani agocwo. Amba gwĩcokera na kuuliza na kutafutilia hii sanduku inaweza bebwa kivipi? Bwana asifiwe. Hallelujah. Because Uzzah was innocently touching that box. Bwana asifiwe. Hallelujah. But tazama, hata kama alikuwa innocent, ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen. Hata kama hakuwa na ubaya, ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. So unaweza ona kana kwamba huna ubaya. Saa ingine unaona ya kwamba kile unafanya tu ni innocent. But ikiwa ni kinyume na mapenzi ya Bwana, mwishowe utabuni nini? Amen. Utabuni nini? Pigo, hasira juu ya maisha yako, pingamizi, kile unajaribu kufanya ina backfire. Bwana asifiwe. Hallelujah. But this man was totally innocent. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Mungu lazima angefanya yale, awarudishe wana wa Israeli bado kwa kumwogopa na kwa kutii. Amen. Lazima angewarudisha bado kwa kumwogopa na kwa kumtii. Kwa sababu hata angewacha hili jambo liendelee hivi, wangeendelea na kuto kufanya exactly vile alikuwa amefanya na kuanza sasa kufanya kulingana na vile wako comfortable. Amen. Bwana asifiwe. Wangeanza kufanya mambo ya Mungu kulingana na vile wanasikia ni sawa na hivi tu ni sawa hata tukifanya. For example, this is exactly what tunafanya katika makanisa leo. Amen. Tunaendelea na kufanya vitu comfortably because si hivyo ndio kunafanywa na hata nikifanya ni sawa. Amen. Some of us even go as far as over dressing in funny ways ni kanisa ni sawa. Hata nilikuwa nakumbusha Bishop, no wonder. Unajua tuliambiwa habari ya kuto wamama kuvaa trouser tukiwa pande ile nyingine kitambo sana. Na kukuwa na vituko za dressing kama vile ziko leo, si ndio? But tuliambiwa na tukaambiwa kwa kanisa Mungu amekataza wanawake kuvaa trousers. Tukiwa across mwanzo sana na sure atina tuliambiwa habari ya nguo open juu. What I remember me is trousers. Okay. But sawa. But Is look at the time. Mungu alikuwa anaona miaka mingi sana ambayo inakuja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And you see, as you do things, you're doing it innocently. Wewe unaona tu uko sawa. Wewe unaona ni life tu ni sawa. So you continue doing and you're okay with it because others are doing and so it is okay. Amen. Lakini hapa Uzzah, Mungu akammaliza ndio aonyeshe wana wa Israeli kile nilisema mwanzo, hivyo hivyo ifuatwe. Amen. Kile niliamuru, utaenda usome because of time. Sitaki kwenda, would have given us some more verses, lakini time imeenda. Kile Mungu aliamuru tupate hiyo. Mwathani agocwo. Tumekumbushwa upendo asubuhi ya leo. Unaweza sema huyo ni adui. Yesu akasema adui mpende, mfanyie mema, si ndio tuliambiwa? So you still remain with love. Na ukimpenda na umfanyie mema, utarudi na uchungu utaenda ukiisha. Muhe akohoya. Bwana asifiwe. Ondoka. Mungu huja kukupigania wakati wewe hata ufikiri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tutembee hii njia kwa kutii, kwa kutembea vile Bwana ameagiza ufanye. Hallelujah. For example, let me talk today about the giving. Let me talk today about the tithe and offering. The tithe and offering where the Lord, normally we don't preach about it in this church because imekuwa ndio kama the preaching of the day. But if God assigned and said, your first fruit, bring. Your tithe, ukikula hiyo ya kumi, we ni mwizi. Wizi wa kitandiko huko nje unaweza pata mwizi akiiba. Ua, ua. Haya. Na baba huko juu. Haleluya. Oh, haleluya. Mbinguni daddy already akikuangalia. Haya. Muici arahũra mũici. Na nĩ woe ihiga rĩrĩa inene. Haleluya. Ĩ naniĩ ndoya rĩakwa. Nĩguo areyoria kũrora. Bwana asifiwe. Sasa huyu mwizi anapiga mwizi mwingine. Na nikishika yangu mawe na yeye nigonge. Ashaniibia ya kutosha. Haleluya. Kujeni na vipawa zenu mniworship. You worship with him. But some of these things we take it lightly. Me being one of them. Sikuhubiri mimi ati wewe ati nakusheki nene we. Me being one. Bwana asifiwe. But look, Mungu mwenyewe akiwa mbinguni akikuangalia umewika, Bwana ni wera wa kazi yangu baba tena. Haya. Unataka nikuongezee zingine uniibie? Baba, haya ya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bring it to my house. Acha nisiseme hapo. Praise the name of the Lord. I'm avoiding a lot of things because praise the name of the Lord. Huo upendo, kama ndiyo offering zako, kama ndiyo tithe yako, kama ndiyo kwenda, kutaneni mara nyingi ili muwekane nguvu. Ni vitu nyingi, na unajua ile wewe unaonanga ni kama kidogo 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 kidogo. Hiyo ndio Mungu anaangalia, anaikosa, unaendelea na kusafa. Bwana asifiwe. Hapa alikasirika jamaa dead. Why? To remind them, I have given you instructions. Follow my instructions, not what you feel. Amen. Sio vile wewe una feel, sioni, haifai, inafaa hivi na hivi na hivi. Mungu hajakwambia hiyo. Just follow him. Amesema nini? Hata hiyo word for word. Mwathani agocwo. Na mimi na kuchallenge the moment utafuata Mungu kulingana na vile yeye amenena, na tutembee kulingana na vile amenena, kama vile Mungu aishivyo, tutaanza kuwa na testimonies mpya kwa hii nyumba. Bwana asifiwe. Tutaanza kuwa na testimonies za ajabu kwa hii nyumba. Bwana asifiwe. Wachana na huyu ambaye anakuambia wewe unaonaje? Hiyo ni yake. Si unaona Uzia aliona inafaa. Na si kwa kufikiria, it was automatic. Na ndivyo hivyo sisi hufanya. Sometimes it is a kind of a natural way ya mwanadamu kuact. Amen.
Mwanadamu hujipata tu amefanya kitu. Oh my God. Na the moment umefanya kinyume na Bwana, saa hiyo hiyo rudi kwa magoti, mwambie Bwana nisamehe. Amen. Mwambie Baba nisamehe. Wacheni tumrudie haraka, kwa kuwa Bwana hatakubalisha adui aweze kukumaliza wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatakubalisha hata ikiwa alimaliza Uzia, na I keep on saying, ikiwa alimaliza Uzzah kwa ajili ya sanduku la agano. Bwana asifiwe. What about again kile kilicho chake ambacho kiko hapa dunia? Naye mtu akikuja kukuguza, naye adui zaidi anakuinukia, naye adui anakuendea, Mungu atamkubalisha? Wakati amesema touch not the anointed of, do no harm to my, si niye amesema mutikahutie maguta make. Haleluya. Na munabii wake ndagekwo ũndũ ona ũmwe. Hebu rudi niambie, mtu atakuinukia wewe ukiwa mmwagiliwa mafuta wa Bwana, Bwana anyamaze? Amen. Atanyamaza? Wewe mwitĩrĩrie maguta wake anyamaze? Wewe ambaye unaitika nabii wake anyamaze? Ai, not that God who finished Uzzah. Amen. Sio huyo Mungu ambaye alimaliza Uzzah. Uzzah innocently did it. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako I am untouchable. Haleluya. Si kwa sababu ya kufaa kwako, si kwa sababu kwa wema wako, sio kwa sababu ya mema umefanya kushinda yule mwingine, ni kwa sababu yeye amesema wewe ni utakatifu wa, na utakatifu wake hauguzwi ovyo. Amen. Sanduku lake liliguzwa tu kwa mzaha, hivyo haraka tu jamaa hakuwa na shughuli, dead. Na mimi nasema kutoka siku ya leo, wale ambao watakuwa wakijaribu kugusa iliyo ya Mungu, hakika ni kuisha wataisha. It is high time now they know that the God we serve is God. Daudi aliogopa na akauliza ni nani ataweza sasa kubeba hili sanduku? Si Daudi aliogopa? Kwa hivyo kutoka siku ya leo, ule ambaye atakuwa akiinukia kile kilicho cha Mungu, maguta ma Ngai, anapia Ngai, hakika wacha Mungu adili na wao. Kutoka siku ya leo, hakika tumechoka. Every day, every minute, every hour. No way. Mwaki nĩ ũharũrũke. Mwaki nĩ ũharũrũke. Ah, reke arute wĩra wake Ngai. Uzzah hakuwa ametenda. Hawa wanaamuka na wanaenda. Hawa wanakaa chini. Hawa wanainuka wakienda right, left and center. Ati huyu brother, huyu sister, huyu nini, na hujamfanya chochote. Tumekataa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I want to speak a new beginning in this home. Hallelujah. Ikiwa nimebeba mimi ndani yangu the testimony of Jesus Christ, the Holy Spirit alisema haitawekwa kwa sanduku la agano tena, bali akasema litawekwa katika ndani yetu. Ikiwa iko ndani yako, iko ndani yangu, we are going to be victors. We are tunaitwa Victory Church. So these people who are in Victory Church are going to be victorious in the mighty name of Jesus. I do not care who the enemy is. I do not care what they are planning. I do not care what they have said. But I know one thing. Omba omba. Kama hivyo Uzzah aliguza sanduku tu innocently. Hata kama wanaguza innocently today, watajua Jehova ni Mungu. Daudi aliogopa na watakuwa wakitetemeka na kusema, hakika hiyo kanisa iko na Jehova Mungu aishie milele na milele. Endeni kwa amani. Bwana awabariki, awalinde, awahifadhi. Ukiendelea na kukumbuka kuweka amri zake na kutembea katika njia zilizo zake. Haleluya. Don't compromise. Mwambie mwenzako don't compromise. Haleluya. Otio ndaramenya gĩthũngũ ũria mũndũ mũkiuma. Don't compromise. Ndũmwĩre ũcio wĩ thutha, don't compromise. Amen. Maana katika compromising atakubalishwa akuguze, lakini wakati hakuna compromising nĩ kũhĩa mekũhĩa. Ndirenda kũmenya. I am decreeing and declaring nĩnogete waungue in the mighty name of, in the mighty name of. Pokeeni amani, pokeeni baraka, endeni mkiendelea na kushinda in Jesus name, the Son of the living God, in the mighty name of Jesus. Haijalishi ni nani, haijalishi ametoka wapi, haijalishi amepanga nini. Let it be so. Let it be done. Amen.